Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, bado tuko katika ofisi ya Mufattish maarufu ni The Bin Ali Al Amudi, na hapa niko na Mufattish mwenyewe, na kidogo nitakuwa na baadhi ya maswali ili aweze kutujibu na tuweze kupata picha kamili au taswira kamili ya ofisi kama hii.
Naam.
Na swali la kwanza, kwa nini The Bin Ali Al Amudi?
Naam, karibuni sana katika ofisi yetu na meshukuru sana kwa swali la kwanza la The Bin Ali Al-Amudi. The Bin Ali Al-Amudi twamaanisha aila ya Al-Amudi, haswa tukimtegemea Sheikh Muhammad almarhum Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amudi. Ndo the ni kizungu, yani the yani maarifa, mtu maalumu. Yeye Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amudi pamoja na ndugu zake. Marhum ameondoka, lakini ndugu zake pia wako na wengine wamekwenda mbele za haki. Hawa walishirikiana hasa katika mji wa Malindi na nje ya Malindi, Watamu, Lamu, Tana River, katika kuinua umma katika harakati za kheri ya Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amudi pamoja na ndugu zake. Na hii legacy ikawa yaendelea kupitia watoto wanaozaliwa na wao wameshika mashekhe zetu ambao kwamba kina Sheikh Omar, kina Sheikh Ali, kina Sheikh Mahsen na ami yao ambaye kwamba ni Sheikh Ali Al-Amudi ambaye kwamba yuko hai, Mwenyezi Mungu ampe umri na afya, na watoto wake kina Sheikh Muhammad na wajukuu zao na watoto wao wote wakiwa kwenye zile harakati zao. Hii ofisi ikiwa ni moja katika far'i ya hizo harakati za kheri za The Bin Ali Al-Amudi Trust, tukifufua hiyo aila na zile harakati zao, na wamefanya mengi sana. Tunaweza kusema katika huu mji wetu wa Malindi ni nadra kwamba kunao sehemu ya kheri ya dini na sehemu ya kheri ya mambo ya watu ambapo kwamba haijaguswa na haijapata mkono wa msaada wa aina yoyote kutoka kwa The Bin Ali Al-Amudi, yani Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amudi na ndugu zake.
Mashallah, nilipokuja mara ya kwanza hapa alhamdulillah, niliona mumeanzisha harakati zenu na zinaendelea vizuri. Labda kwa hivi sasa mumefikia wapi? Mko pale pale au mumesonga mbele au imeshuka?
Alhamdulillah.
Tutasema ni changamoto, ni vipi?
Na alhamdulillah, alhamdulillah. Wakati ulipokuja mashallah alikuwa ndo tunaanza kuendelea na ile kasi ya harakati. Mashallah, harakati zimeenda vizuri. Kusema la kweli, tumepata madrasa nyingi za kujiunga mpaka kuwa tumeweza kupata madrasa ndani ya Mombasa. Basi kwamba hizi madrasa ni madrasa tumezitukua kuzipelekesha kimasomo. Yani kamati iko na wanapelekesha mengine, lakini upande wa masomo, mitihani ya wanafunzi yote yako kwetu, mpaka watu wasema milango yetu iko wazi talaba katika hiyo. Hizi zote madrasa kuongezeka mpaka Lamu tumeweza kupata madrasa Lamu Kisiwani, Lamu Bajunini, Malindi zimeongezeka, ambapo kwamba tumeungana tunachapisha mitihani hapa kwetu. Sasa kumekuwa examination center, mitihani yote inachapishwa hapa, inafungwa muhuri, inakuwa seals, inapelekwa katika madrasa inastahiki, ikiwa ina kopi zote za wanafunzi. Ni kupasuliwa tu na watoto kuketi na kukalia mtihani. Imetengenezwa na kompyuta, yani imetaipiwa na imeprintiwa. Mitihani mingine ina picture, mitihani mingine ina choices kutagua. Alhamdulillah, ni hatua moja ambayo kwamba tumeinua nao katika elimu. Tukapata na kufungua tena far'i katika harakati zetu. Hii far'i ya elimu tukaiita Jumuiya, tukaiendeleza na jina la Jumuiya, ile jumuiya ambayo kwamba ilianza ya Sharif Hussein, ambayo kwamba ilikuwa kwenye mikono na alaka na wengi katika dhamini wakiwemo Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amudi, Allah mrehemu. Tukaanzisha harakati ya youth program ambayo kwamba ni kuinua vijana. Kuinua vijana, tumeanzisha harakati, tunaangalia vijana wanachokifanya, tunapeleka misaada vile tunavyoweza, na misaada hii tunapokea kwa watu, sababu tukisema ni trust ni kwamba ni watu tunapokea wale watu ambao kwamba wanafikisha amana kwa Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amudi, Sheikh Omar bin Ali Al-Amudi na ndugu zake, natufikia. Tumeweza kutoa misaada ya mashine ya vifaa za kusaidia watoto katika kazi zao. Tumeweza kulipia baadhi ya watoto fees za shule. Tumeweza kufanya program za kuwapeleka watoto applications za universities. Kile tunachoweza kukifanya, kile ambacho kwamba tumeweza kukifanya katika youth, mpaka insha Allah baadaye nitatembeza tukatengeneza ofisi maalum ya youth Ofisi hii ikiwa itawasaidia watoto kuelewa mambo ya kisasa na pia kuwatengeneza training. Kule uzunguni kuna center za kumfundisha mtoto tabia ile anayotaka mzazi. Yaani mzazi akitaka mtoto wake awe shujaa, anampeleka center ya kumfundisha shujaa. Akitaka mtoto awe mkarimu, apende dini, kunazo center. Hapa kwetu tumeanzisha consultation center ya vijana kukusanyika, kuondosha zile fikra kwamba hii dunia lazima uwe na pesa, lazima uwe mashuhuri, lazima uwe na nguvu, lazima uwe na vipanga, lazima uwe mtumiaji mihadharati. Tumeanzisha center hiyo ambapo kwamba itasaidia sana katika fikra za youth na vijana, ili wawe wajue kwamba wao ni watu wanaohitajika katika jamii na nguvu zao zitumie kwa kheri. Kisha tukaanzisha pia programu ya tatu ambapo kwamba ni ya jamii. Programu ya jamii ni kuendeleza zile harakati za umma ambazo kwamba zisokuwa hizi za masomo, mfano harakati za umma, mambo ya dini. Tumetengeneza, tumerenovate misikiti tofauti ambapo kwamba mkifuata kwenye zile channel zetu mtaweza kuona madaris tumezitengeneza, renovate nyumba ambazo kwamba ni za baadhi ya walimu tumeweza kufanya renovation. Tuko na alaka ya mambo mingi ambayo kwamba ni ya umma, tumejisaidia katika kutia mkono. Utaona watu wana harakati yao wamekusanyika, kina mama, wazee, tunakwenda kupeleka fikra yetu, tunakwenda kupeleka msaada wetu. Hizi ndo harakati ambazo kwamba mpaka sasa hii tunaendelea nazo kuanzia pale ulipotuata, alhamdulillah. Na watu wengi wametuunga, watu wengi wametuunga, watu wengi wametuombea dua, na tunaona mabadiliko. Zile madrasa tulizozishika tu zimekuwa na uwajibikaji, walimu wamekuwa walimu wazuri, wameendelea kuwa wazuri, watoto wamebadilika, na kamati pamepatikana amani. Sengine watu wakiona kwamba pahala atapelekwa mufatish, huona patakuwa pana vita, lakini ndo pana amani, sababu kuna vitu huenda ule msimamizi haelewi kuhusu madarasa kunavyoendelea, na mwalimu hajui atamweleza vipi, hutokea mvutano baina yao. Lakini tunapopeleka ripoti hapa ni hivi na hivi, tunaweza tunapata suluhisho pamoja sote katika harakati zetu.
Afwan, nitakutiliza labda mpaka dakika hii ni madarisi mangapi ambayo kwamba iko chini ya mikono yenu?
Alhamdulillah, mpaka sasa tuna madrasa 15 na kuna madrasa takriban 5 zimeleta talab, ni hatujapata nafasi ya kukaa nao chini kwa sababu ni mpango maalum, na ule mpango ni mpaka tukae tuelekezane. Tuna na madarasa ambayo kwamba ziko kwenye mikono yetu, lakini bado hatujaweza kuzingiza kwenye masomo kwa sababu ya umbali. Tuna madarasa harakati ambayo kwamba tumeshirikiana na wadhamini sehemu za ndani huko karibu na mto wa Sabaki ndani Bate, tuna madarasa tunaziendeleza huko. Tuna madarasa sehemu za kwenda Marafa, tuna madarasa ambayo kwamba tuamiliana nazo sehemu kama hizo. Hizo ni madarasa ambazo kwamba hatujazifikia kulingana na umbali. Kisha kuna madarasa bado hatujakubaliana ile mikataba kwa ukamilifu, na kuna madarasa hatujapata muda. Hivi ninavyokuambia si mbali tumepokea talab za madaris kama hizo, lakini sahihi zile ambazo kwamba zinakaa kwenye mitihani yetu ni madrasa 15 takriban wanafunzi 800. Tunachapisha mitihani sisi mwaka jana Shaaban tumechapisha mitihani 8,000, na sahihi tunatarajia kwamba tuna ziada ya mitihani ziada ambapo kwamba tunaweza kuchapisha. Tuna walimu takriban 50 ambao kwamba wanakwenda kwa mwenendo wetu, na mitihani yetu ni wanafunzi wote. Si kunao mashindano mitihani ya musabaka na yetu tunasema bado hatujafikia, si musabaka. Mitihani yetu ni mitihani ya tuseme elimu ya ufuatiliaji wa elimu. Yaani kuanzia mwanafunzi wa kwanza kwenye ile fasulu madrasa fulani mpaka wa mwisho, wote wanastahiki kukalia mitihani na wote wanastahiki kupata natija. Kisha tunamfuatilia kila mwanafunzi, huyu ana tatizo fulani na litaweza kutatuliwa vipi aweze kufaulu katika elimu.
Kwa upande wa technology umefika wapi? Maana kuanzia nije naona mashallah, bila ya kuambiwa kwa hapa kuna technology, ukitizama tu utaona hapa kuna technology. Lakini je, kuanzia nilipokuja mpaka leo labda mume improve kiasi gani?
Alhamdulillah, kiteknolojia tumeinua hatua, na hii ilikuwa kidogo ni fikra watu wakiona kwamba mambo ya dini hayaingiliani na teknolojia. Tunaona bwana hapana, mtu kuwa ustadhi kuwa shekhe na teknolojia si vitu vya kuingiliana. Lakini kuanzia muje mpaka sasa, kwanza tumekuwa na masala ya TikTok, Alikuwa yakipingwa sana, mashekhe atakuwaje TikTok? Utasikia tukwambia shekhe wa TikTok, shekhe wa TikTok. Lakini hiyo TikTok, ukimwona shekhe yuko TikTok, basi huyo ni shekhe wa maana. Yaani wewe kwenda kuingia kati kati ya umma kwenda kufanyia dawa. Na sasa hii alhamdulillah tuna account za TikTok, tuna account za Instagram, tumeingia, tuna account za Facebook, tuna mabadiliko, laptops za kisasa za kwenye ofisi yetu, tumeweza kuwa na printers za kisasa, na pia tumeweza alhamdulillah kuchukua hiyo fikra ya teknolojia kuiregesha kwa jamii na kwa maustadhi, ambapo kwamba tumefungua center ya kutreni maustadhi kutumia kompyuta. Si mbali mtaiona kwenye mitandao tukifungua rasmi, tuna sehemu tumeandaa, manake ustadhi unapomwambia nitumie na mimi email ya kitabu fulani, hapa pana matatizo. Taona ustadhi WhatsApp yenyewe pia mpaka afunguliwe, yeye kubofa tu, lakini ukimwambia WhatsApp imeharibika download uweke. Tukaona ni muhimu sisi kinamna hiyo, na alhamdulillah tunao pia pahala maalum tumekuweka pia, si mbali tutakuwa na training kama hizo za ziada, ambapo kwamba tuna training ya walimu tutakuanzisha, na hii kupitia teknolojia ambapo kwamba tumeanzisha kwa walimu. Tuna pia muamala wa kimataifa sahihi. Kuna wale wageni waliokuja tumeweza kushikana nao na wameamua kupeana masomo kupitia teknolojia. Hasa wale walimu lazima tuwaeke kiteknolojia, tuwafundishe. Mashallah, kama wewe umeleta TV, ile TV uliokabidhiwa ni moja katika hatua ambayo kwamba itatuinua kiteknolojia. Mimi nina yangu hapa, kakiwa na habari kuna lolote naangalia. Tuko na channels za Zoom ambapo kwamba tunaweza kuketi tukajadili na walimu namna tofauti kama hiyo. Kwa hiyo tumeinua hatua kinamna kisasa, na tuwahimiza maduati, walimu na nini waweze kushirikiana katika kurudi huku kwenye teknolojia, kutengeneza channels, kutengeneza accounts, kuedit. Maana sengine pia tuna namna changamoto, ustadhi ana kamera yake na ashakonektiwa direct na internet, anasukuma kwenye hewa. Kuna maneno ni ya kustopishwa, kuna video ni ya kustopishwa. Si mtu amekufa, umempiga picha maiti, hii ni imeokotwa baharini. Kuna vitu ni vatekana viangaliwe, ni kitu gani utatumwa zieditiwe. Kuna maneno hayastahiki, kuna maneno mtu aweza kutoa yale maneno akawa yana sintofahamu kidogo, yakaweza ya kuteleza, tunaita kuteleza namna kama hiyo.
Kuteleza.
Sasa hii ndio tukaona ni wajibu. Ile kukaa live tu haitoshi, panahitajika editings. Hakuna video isiokuwa na flow, isiokuwa na matatizo, lakini mpaka kupatikane editing, kutolewe zile flawless. Na inshallah kwa mwaka na kutarajia na mbeleni tutakufanya harakati za translation ili tufikie mataifa mbalimbali. Sisi tumetoa baadhi ya video harakati hizi za kutinda kwa lugha ya Kiingereza. Mwenyewe kile Kiingereza changu cha kujepajepa nimekuwa nikizungumza watu wakisikia. Na mwisho tuko na harakati ya digital ID ambapo kwamba si mbali tutaizundua, ya walimu wetu wote watakuwa na kitambulisho chao cha digital. Kwa hiyo mwalimu yote anasema anafanya kwa ofisi, anaamiliana na ofisi ya mufatish, anakuwa na kadi chake kikiskaniwa anaonekana na details zake zinaweza kuonekana. Kisha na ID pia kwa wanafunzi, tutakuwa na digital ID za wanafunzi. Tumeanzisha tracking system hapa hapa, yaani zile nataiji za wanafunzi zote ziko kwenye kompyuta hapa na zinakuwa trackiwa. Najua huyu mwanafunzi anakwenda hivi, masomo yake kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu. Hakuna kitu cha potea kwetu. Hata ukija baada ya miaka 5 ukiniambia inshallah mwanafunzi fulani madrasa fulani fasulu fulani natija yake ni gani, mimi nitakuonesha. Tuna digital certificate tushatoa shahada za digitali. Shahada yetu inatrakiwa na internet. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kufoji shahada za ofisi ya mufatish. Ziko digital, ziko encrypted. Mtu anaposkani hivi anajua hii shahada ni original, hii shahada ni fake, hii shahada ni yetu. Kwa hiyo mtu hata akanipigia simu wakati wote, mtu fulani nikiwa sehemu yoyote, mtu fulani alitukua shahada kwenu, ni kweli, pale pale mimi nikichukua kompyuta akinipa namba yake, hata kwa simu tu naweza mtumia shahada yake kwamba huyu ni mwanafunzi wetu na alifanya kwetu na takdiri yake ni hii na tabia yake ni hii. Ni hatua ambayo kwamba tumezianzisha na twatarajia, tunahitaji timu, hasa wanaonisikia kwenye mitandao, tunahitaji team youth volunteers, kwa sababu bila vijana katika kuvolunteer mambo kama haya hayaendelei.
Wanaotaka tukiwapima, tukiona wafanyiwe training waweze kujumuika katika harakati hizi za youth na katika harakati za teknolojia.
Wenyewe wakwambia ukiona veolea jua vimeundwa, na katika kuunda huwa kuna changamoto nyingi, labda katika kama chombo baharini, katika kupigia nyundo, badala upige msumari mara ujiponda kidole.
Dole.
Sasa na je, hapa katika mazuri yote haya ambayo kwamba tunaona mwajitahidi mwatumia kifua, labda kuna changamoto yote?
Naam. Naam. Alhamdulillah, kama walivyosema, ukiona jambo halina changamoto umaanisha wajidanganya. Jambo la kheri lazima liwe na changamoto. Ndio Mtume akapata changamoto kubwa kwa sababu mambo yake yalikuwa yanakuja kuwa makubwa. Mpaka akaambiwa inna atainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shaniaka wal abtar. Changamoto ziko, ikiwemo changamoto hizi zetu za funding na kifedha, na niyo kwa sababu tuna walimu tunawalipa mishahara, na baadaye nitakuonesha salary zao zinatoka kwetu, na ukiangalia bado kitu tunachowapa ni kidogo. Mpaka mwalimu ukimpa kwambia ustadhi hiki nini, anambia hiki ni hiko tulichokuwa nacho sisi ambapo kwamba tumekipata. Changamoto ya funds, mambo haya mingi yanahitaji funds, lakini tuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atoe sababu kuweze kupatikana misaada ya shaharia. Mtu aseme mimi nitasponsor mwalimu mmoja huyu huyu kila kitu. Kuna walimu tuna changamoto, kumekuwa mambo ni SHA, si NHIF tena, pesa zimebadilika. Walimu tulikuwa na walimu si mbali, mwalimu mmoja akalaza mtoto wake, mwalimu mwingine kalazwa yeye, hatukuwa na funds za kuweza kulipia yule mwalimu wawe. Changamoto nyingine ni sitofahamu na tafsiri mbaya. Watu wengine waona bwana mufatishi ni mtu wa kuja kukuingilia mambo yako, kukukosesha usingizi. Hii ni tafsiri sivyo. Mufatish ni si mpishi, ni mwonjaji. Yeye anakuja kukuongoza katika jinsi ya pale palipokuwa pana kasoro kulingana na hali za kisasa. Wale walimu wote ambao kwamba tumeamiliana nao wameona furaha, wameona ile tofauti. Mwalimu hana hamu tena kutunga mitihani, mitihani inakuja kisha wanasahihisha pamoja na majibu hutoa wao, na penye marekebisho tunafanya pamoja. Changamoto ni waliokuwa nje huwa wana wasiwasi, waliokuwa ndani ajuaye adhabu ya kaburi ni maiti, na pia anayejua raha ya kaburi pia maiti. Walioko ndani mashallah wafurahikia. Tunakaa nao tunashauriana, kweli tuna watu tunawaongoza ni wazee, lakini haimaanishi mzee ndo mpe kazi, mzee hutumikiwa. Kwa hiyo kama mimi ni dereva na basi napeleka, kuna mzee yuko kwenye gari, sio kwambia kwa wewe ni mzee njoo kalie msikani hapa. Haiamkiniki, bali umwambia mzee pumzika, sisi tutakupelekesha hii gari. Hiyo ile tafsiri kama hiyo kwa watu wengine wana wasiwasi. Tunapowaalika katika mitihani na katika masomo yetu wanakuwa na wasiwasi kwamba la, hii twajitia kitanzi sisi wenyewe. La, mtu haogopi katika mabadiliko. Na changamoto nyingine ni kwamba huweza ukaonekana kwamba tunaingilia mambo ya watu, lakini naweza kusema kwamba harakati zetu za ofisi hizi ni tofauti na harakati za mtu yoyote, na twaziunga harakati za watu wote. Sisi alhamdulillah kwenye ofisi yetu hatuna ubaguzi wa kabila wala madhehebu wala rangi wala msimamo wala mtu. Alhamdulillah hatuna mpinzani na mtu yoyote katika ofisi yetu. Hakuna shekhe huyu si wetu, huyu ni nini, sote tuamiliana nao. Yule ambaye kwamba anajikaribisha kwetu sisi ama tunajikaribisha naye, tuamiliana nao. Kwa hiyo kuna watu kwambia mimi ningejiunga lakini mimi niko kwa mtu fulani. Naam, sisi pia tuko kwa mtu fulani, sisi tuko kwa watu wote. Kwa hiyo hii yetu ni tofauti. Kuna harakati za msabaka, kuna watu wameanzisha Mombasa, Nairobi, Malindi, Lamu, hatuzipingi, pia tuko. Hii yetu ni system ya mitihani tofauti. Sisi hatuchukui baadhi ya watoto, tunachukua watoto wote wanakalia mtihani. Ni system ya kimasomo, kisha tusema ile mashindano watoto waende hivyo hivyo, madarasa zikashindane hivyo hivyo, ile harakati zingine zote zilioko ziendelee hivyo hivyo, na sisi twaziunga, wala hatuna tabu nayo. Na pia na changamoto nyingine ni kwamba bado hatuna pia vijana wa kutosha katika harakati kama hizi. Khidri asema fa'inuni biquwa, quwa ile manpower. Vijana wanazunguka wingi mitaani, naambia kujeni tuwa train, mtapata elimu, mtapata fahamu, lakini ona heri tubakie tu nje tu tutulie.
Afwan, hii markaz ambayo imeambatana na hii ofisi ni ya tahfidh al-Quran au ni ya masomo kwa jumla? Na ikiwa ni tahfidhi ama ni ya masomo kwa jumla, ni bodi ama?
Mashallah, markazi iliyoambatana na hapa Makarimul Akhlaq pia ikiwa ni moja katika marakiz ambazo kwamba zina alaka mzuri na zikiongozwa na kuendeshwa na familia ya Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amudi, na ni markazi ya tahfidh. Kuna kitengo cha tahfidh na kuna kitengo cha masomo kilioko hapa, na ni markazi ya boarding na watoto wanasoma na iko mjini. Na hii kuwa mjini ni kwamba imehifadhika na mazingira ya mbali ya hatari. Ni markazi ambayo kwamba yaendelea vizuri. Pia tunawakaribisha watu katika masomo markazi kama hii, na harakati zake zaendelea vizuri, na ni boarding, lakini ni kitengo cha wanaume.
Katika wanaosoma, mmekuuliza swali hili, lengo haswa nataka kujua wanaosoma zaidi hapa boarding ni watoto wa kimjini ama ni wageni wa kutoka nje ya Malindi?
Hii ni changamoto kubwa katika mii yetu. Watu wa mjini naweza kuambia hakuna hata mmoja, na hii ni changamoto kubwa katika miji yetu kwamba,
Kukatiliza, si hapa, si Lamu, si Mombasa, ni tatizo kubwa hili. Wanaosoma ni wageni, wanati wa hii miji hatutaki kusoma, au wa pwani kwa jumla. Watoto wetu hawataki kusoma, na sisi wazazi wenyewe hatutaki watoto wetu wasome. Na maendeleo.
na ni kweli, kwa sababu wajua mzazi, mtoto humfuata mzazi, na mi husema mara nyingi kuna ile Mungu kujalia, lakini mengi hutokamana na wazazi kutokuwa na hamu. Kwa nini hatujiulizi wande waje kusoma? Kisha baada ya miaka tuweza kusema kwamba watoto wetu hawana kazi. Kazi ziko. Mimi nitakwambia ofisi yangu hupokea maombi ya kutakikana walimu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.